Ya karibu kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe. Wale ambao bado hamjaweza kufanikiwa kwenye hili eneo ambao unalitazama saa hizi, basi hakikisha unabofya linki ambayo iko chini ya hii video kwenye kipengele cha comment, utabofya linki kwenye comment ya kwanza nimekuwekea linki, utaibofya na itakuleta hapa. Lakini wengine wamekuwa wakifanikiwa kufika hapa, lakini wanashindwa kupata shule anayokuwa anatafuta. Sasa hii video imelenga kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Wewe ambaye bado, nimekwambia hakikisha unabofya linki ambayo iko chini ya hii video kwenye comment ya kwanza kabisa, lakini pia kwenye description, na itakuleta kwenye hili eneo. Sasa ukifika hapa, iko njia ambayo ni haraka na ni rahisi, itakuwezesha kuweza kutafuta shule yako. Unachotakiwa kufanya, ukishafika kwenye hili eneo, utakuja upande wa kulia. Kama unatumia Google Chrome, utakuja upande wa kulia, utakutana na hivi vinukta vitatu. Yes, upande wa kulia kabisa utakuja kubofya kwenye hivi vinukta vyeusi vitatu, na ukishabofya hapo utashuka chini, utatafuta neno lililoandikwa find in page. Na hisi unaliona vizuri kwenye hii video, find in page, utakuja kubofya hapo, na hapo ndo tutakapoandika jina la shule. Mfano shule yako labda tuseme inaitwa Kaizirege, utakuja kuandika Kaizirege. Andika tu hivyo hivyo, yani shule itajileta yenyewe. Andika jina la shule yako, na moja kwa moja ukishaandika unaona jina la shule linajileta lenyewe, Kaizirege. Kwa mfano hapo tuandike, unaona na ishatokea moja kwa moja. Nikizoom na hisi unaona vizuri kwenye hii video, utakuja kuibofya, na kwa kubofya hapo utakuwa umefungua matokeo kwenye hiyo shule. Kwa hiyo hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kuzifanya ili kuweza kutazama matokeo ya kidato cha pili ya mwaka wa 2024. Hakikisha una subscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukashare hii video.